Transforming education is equivalent to transforming a country. That is according to the literature that we have. Mabadiliko katika elimu ni mabadiliko katika nchi. Kwa hiyo, Mheshimiwa mgeni rasmi, tupo hapa kuendeleza lile ambalo tumelianzisha 2023 na kuanza kulitekeleza 2024 la mageuzi makubwa ya elimu. Na mageuzi yetu ya elimu yamelenga maeneo matatu. Safari hii tumeamua tunalenga kichwa, tunalenga moyo, tunalenga mikono. Tunalenga kichwa, tunalenga moyo, tunalenga mikono. Maana yake ni hii, Mheshimiwa mgeni rasmi, tunajaza maarifa kwenye vichwa vya watoto wetu. Ujinga hatutaki, wanajua sana. Wakisha kujaza maarifa, tunahamia kwenye moyo, tunajaza maadili, utu wema, kuthaminiana. We want to have people who are compassionate, empathetic and compassionate. Watu ambao wanapendana kama Watanzania, wanathaminiana, wanahurumia, wanahurumiana, wanashirikiana, wanainuana. Mmoja akiinuka anamwazia mwingine, na mwenzangu pale ni muinue. Tunataka watoto wetu tuwe namna hiyo, nchi iwe moja, tunapendana wote. Moyo huo, maana ukiishia kupata A kwenye moyo kumechafuka, huna faida. A bila kwenye moyo hamna. Mheshimiwa mgeni rasmi, A bila moyo wa utu, toka na A zako, haisaidii. Kwa hiyo na tatu, mikono. Tumelenga ujuzi, maana watu waweze kuchapa kazi, wapate stadi mbalimbali za kufanya kazi. Sasa katika kufanya hilo, Mheshimiwa mgeni rasmi, tumekuwa na ushirikiano wa karibu sana kama alivyoongea Mheshimiwa mwenyekiti wa TAMONGSCO. Sitaki kurudia ili nimalize niondoke hapa. Tunapanga pamoja, tunatekeleza pamoja, tunafuatilia utekelezaji ulio pamoja, tunabaini mapungufu pamoja, tunatafuta dawa au njia za kutatua changamoto pamoja. Na Mheshimiwa mgeni rasmi, katika muktadha huo hakuna kitakachoshindikana. Ya safari hii hakuna kitakachoshindikana. Tutapata changamoto, tutatafuta dawa pamoja na tutatoka kwa ushindi.
Kumilikiwa na sekta isiyo ya umma.
Mwisho, Mheshimiwa mgeni rasmi, katika mabadiliko haya tumezingatia tunachosema ni outward looking and forward thinking perspective katika elimu.
Tanzania na vyuo vya kati.
Outward looking and forward thinking perspective. Haya masikio haya kuwa pembeni sio kwa bahati mbaya, yana maana ya uwe tayari kufuatilia kinachotokea kwingineko, huku na huku, alafu nageuka hivi huku na huku, inaitwa outward looking perspective. Kwa hiyo kwenye elimu, Mheshimiwa mgeni rasmi, mageuzi yetu yote yalitembea duniani kote na tunaendelea kutembea kujifunza kinachoendelea kwa wenzetu, ili tuweze kufanya elimu yetu iakisi mabadiliko halisi kikanda na kimataifa, ili nchi isonge mbele kwa ushindi. Macho nayo kuwa mbele huku sio bahati mbaya, hiyo inaitwa ni forward thinking perspective, ni maono na yanaona mbali. Kwa hiyo tunatumia outward looking and forward thinking perspective to introduce reforms in education in Tanzania. We've been doing that and we will continue doing that. Baada ya kusema hayo sasa, hebu nisome kauli mbiu ya tukio letu hili. Kauli mbiu yetu inasema ushirikiano kati ya serikali na watoaji elimu wasio wa serikali katika udahili wa makundirika mawili mwaka 2028 na mwelekeo katika ubora wa elimu. Naomba niwakumbushe, hiyo ndio kauli mbiu ya tukio letu hili. Na ushirikiano wetu huu umelenga makundirika mawili, si kwamba ndio mwisho, ni kwa mkutano huu, lakini ni mpana zaidi ushirikiano wetu katika maeneo yote kama Mheshimiwa mwenyekiti wa TAMONGSCO alivyoongea.